Wafike na itafikishwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. And I think that is what happened to some of the preachers that we found. Wale ambao walikuwa wanawaka moto, tunaona moto ikiwaka juu yao, wakafika mahali wakakuta njia ni kama imefungwa, wakasema wataendelea, wakasitisha safari zao. Ni kwa sababu aidha kuna watu wako hapo ama kuna barrier ambayo iliwekwa au hawakurudi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni nini huwa kinakurudisha. Kuna watu wanarudingi, lakini hawa hawakurudi, walikaza mwendo, na maandiko haisemi ya kwamba walingojea watu waishe. Haleluya. Because kile haja yao ilikuwa so much urgent that they could not wait until people waishe kwa hiyo hekalu. Walijua what they need is so much urgent. Hallelujah. I wish there is somebody in the house who has an urgent, kitu urgent ndani yake, anasema hii mimi siwezi enda nyumbani na siwezi kurudi kabla mimi sijapata kitu ambacho ninahitaji kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kuna watu wanaingianga wanaenda nyumbani kabla hawajapata, aidha ni kwa sababu kuko na blockage ambayo imekuja, ama kuna watu ambao wamewazuilia, ama kuna kitu ndani yao kimewaambia sasa wakati huu toka uende. Lakini nimekuja na ujumbe wako ya kwamba wakati wa kutoka kabla ya wakati haujafika, ama wakati wa kusumbuliwa na mambo ya kufungiwa njia imeisha. Ni wakati wako wa kutafuta njia ingine. Hata kama wamekufungia, tafuta njia ingine ambayo utapenya na uingie mahali ambako kunahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba wao walizunguka hivyo, wakazunguka hapo kahekalu, wakakaangalia, wakaona hapa tunaweza pandia hapa, hata kama mlango ime